Unavyoona ndugu zangu Waislamu, jana katika bandari ya Chokocho kuelekea Kisiwa Panza kulijitokeza tukio la boti kuzama. Kwa hiyo hapo tuko Wingwi kwa ajili ya kuwastiri wenzetu wawili ambaye ni ndugu Rashidi Hamadi na Sulemani Hamadi. Kama mnavyoona, huu ni msiba mzito umejitokeza, ni wakazi wa Chake Chake Pemba. Asanteni. Watu nane wamekufa maji katika bandari ya Kisiwa Panza baada ya kuzama na boti. Na mtizamaji, kama ulivyosikia kuwa kuna tukio hapa kisiwani Pemba, watu takribani 9 wamekufa maji katika bandari ya Chokocho wakielekea Kisiwa Panza kwa ajili ya mazishi, na hatimaye mashine ikazima katikati ya bahari na chombo hicho kuzama. Niko na mkazi wa Kisiwa Panza atajielezea hali halisi. Hebu ndugu mshuhuda, hebu elezee watazamaji jinsi ilivyokuwa.
Ni kweli ilivyokuwa, kile chombo kimetoka salama salimini na kimepakia watu takribani, hata idadi kusema kweli siwezi kujua ni idadi ni watu wangapi. Fika mbele ya safari katikati, lakini sio katikati ya bahari, ni juu zaidi. Chombo kile kupata mistake ya kuharibika na mashine, kuharibika na mashine, itabidi pale katika kutafuta tafuta vifaa vya kutengeneza tengeneza mashine. Sema kweli pale ndipo katokea ile mistake, bidi chombo kupata maji, kuingia maji. Katika kuingia maji ile pale, tabidi wale kila mmoja anatafuta njia ya kufanya nini, ya kujiokoa. Sema kweli ilikuwa ngumu kujiokoa, tabidi pale pale na mauti kufanya nini na kufika.
Na unadhani katika bandari ya Kisiwa Panza eneo lile la Chokocho, hii ni ajali ya kwanza kutokezea au kuna uko nyuma iliwahi kutokea ajali kama hii?
Hii sio ajali ya kwanza, hii ni mara ya pili, isipokuwa tu inakuwa ni mistake, sio makusudi na sio makusudio yao. Ajali ikishapangwa inakuwa haina pingamizi, itakavyokuwa vyovyote tu itakutokezea.
Na ile boti jana ilizama muda wa saa ngapi na harakati za uokozi zilimaliza muda gani?
Sema kweli muda uliozama chombo ni milango kama ni saa 8 mpaka 9 hivi, na harakati za uokozi imefika uokozi kuanzia saa 11 kasoro mpaka kwenda wadhamizi kwenda kuokoa ni saa 12 na nusu ndio kwenda kuokota na kupata yale maiti 9.
Umekugusa vipi huu msiba baada ya kutokea hili tukio la kuzama boti hapa kisiwani Pemba?
Sema kweli msiba umenigusa kwa sababu hao wote waliotokezewa na msiba ni wangu mimi, na isitoshe vile vile ni watu ambao kuwa ni karibu yangu, isitoshe vile vile ni watu ambao kuwa nimesoma nao, lazima niumie na nina uchungu kusema kweli, lakini sina jinsi la kufanya mimi, kwa kuwa tumuombee tu dua kwa Mungu ili kuwapeleka kwenye safari iliyokuwa njema.
Tulisikia labda ile boti, tulisikia tumepata taarifa kama ile boti ilipakia watu wengi mno, zaidi ya watu 40 walipakiwa katika ile boti. Je, hili unalizungumziaje?
Kusema kweli kwa hilo sina uhakika na idadi maalumu ya watu waliokuja kupanda. Kusema kweli hatukujua ni watu wangapi, isipokuwa tu tena ni maneno tu ya watu, kila mmoja anasema vyake. Hao walikuwa abiria 30, walikuwa abiria wangapi, walikuwa abiria wangapi. Kusema kweli uthibitisho mpaka sasa hivi hatujajua ni wangapi walio kuwemo, na vile vile mpaka saa hizi kusema kweli habari za uokoaji bado unaendelea.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Kama mnavyoona ndugu zangu Waislamu, jana katika bandari ya Chokocho kuelekea Kisiwa Panza kulijitokeza tukio la boti kuzama. Kwa hiyo hapo tuko Wingwi kwa ajili ya kuwastiri wenzetu wawili ambaye ni ndugu Rashidi Hamadi na Sulemani Hamadi. Kama mnavyoona, huu ni msiba mzito umejitokeza, ni wakazi wa Chake Chake Pemba. Asanteni. Watu nane wamekufa maji katika bandari ya Kisiwa Panza baada ya kuzama na boti.